Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba Diamond na Rema wameamua kufanya kazi.
Ya, hawalali. Hawa, yani kwa sababu Rema anahisi anatumia muda au nafasi ambayo ameipata. So unajua ile sio Mtanzania, maana yake huenda amepata wiki moja na nusu au wiki mbili kukaa nchini. Kwa maana yake akizidi hapo ndio utajikuta yuko migration kashatulizwa, kwa nini umekaa umepitiliza. Kwa hiyo inabidi atumie muda, yani kama vile nimekuja siku ya kwanza kwa interview, ya pili nitafanya show, ya tatu tutakutana Diamond, ya nne. Kwa maana yake amepangilia vitu kwa mpangilio kabisa, kama itakuwa hizi siku tano nilizopewa kukaa nchini Tanzania inabidi nifanye kile kile kile. Kwa ndio maana na yeye hataki kulaza damu.
Hataki kulaza damu.
Wako chap chap, wako on fire.
Ya, jana tuweza kuwaletea taarifa kwamba hawa jamaa Rema pamoja na Diamond Platnumz wapo studio.
Ya, walikuwa studio.
Wana rekodi au sio?
Wana Liza.
Ya ngoma yao wako na Lizer pale, Lizer Classic, Lizer Classic.
Yeah. Okay.
Sasa baadaye maneno maneno yakawa mengi yanaongelewa na nini na nini na nini na nini, oh Clouds sijui amfanya fanyaje na nini. So leo tena wameamka tena na wakiwa na programu nyingine. Kwa kwanza sio leo,
Ilikuwa ni jana hiyo, jana ndio imefanyika hii.
Jana usiku wameamka bwana na programu nyingine kabisa kwamba wameingia location na kuanza kushoot.
Kushoot video.
Hapo ndo utajua kabisa kwamba hawa jamaa walali.
Wasanii Muziki ni kazi sana.
Kumbe muziki ni kazi.
Unajua kuna watu wengine wanachukuliaga muziki labda ni bata. Lakini mimi nikimwangalia kwa mfano nikimchukua Diamond kwa haraka haraka mimi naona sawa, yani tuseme ndio kidogo namuonaga ratiba zake anaziweka na posti mtandaoni, baada hapo anafanya kitu fulani. Kwa unaona huyu jamaa mbona kama vile apumziki? Lakini usanii ni kazi sana. Usanii una changamoto sana. Unaweza kumuona mtu katulia, unasema ah, mbona siku hizi kapotea, kumbe yani mambo ni mengi. Ukuta wakina Harmonize wako hivi kwa bado manage wasanii wale waangalie mambo yanaendaje, kama ni show au andalie show, wapange ratiba zimekakaaje. Maana yake ni kichwa lazima kichemke, haulali.
Na mtu yoyote akifeli pale wewe ndo umefeli.
Wewe ndo umefeli. Yaani kama akitoa msanii kwa mfano kama ambao anamiliki record labels, kwa mfano Diamond, Harmonize, akina Alikiba, yani msanii wako akija akatoa kitu cha ovyo, huwa anakuja unaona eti huyu ndo msanii wa Harmonize, ona alichokiimba, unaona? Yaani sio Harmonize tena, wanasema ona msanii wa Harmonize. Kwa hata ile yani kwa manage wewe bado mwenyewe ufanye uandae kazi zako, mfano kama Harmonize anavyoandaa albamu sasa hivi, yuko busy na maandalizi ya albamu nyingine. Sasa alafu bado upate muda wa kunani familia yako, upate muda wa kuwanani wasanii wako, upate ni kazi sana.
Kazi sana.
Kazi sana.
Na Rema inavyoonekana ni kwamba ndo anacheza na ile kauli ya jana kwamba Nigeria bwana, watu wa Nigeria wale wasanii wa Nigeria wale. Kwa sababu bado ukienda Tanzania ukitoka bila kufanya ngoma na Diamond Shauri yako.
basi ndio imekwisha hiyo. Shauri yako kafanye fanya juu chini. Kwa hiyo Rema bana imebidi.
Kwa hiyo wameingia studio, wamerekodi audio usiku video.
hiyo ni maana ni siku Video. Maana yake labda kama kuna sita kwa ni ya kibongo bongo tu moja kwa moja yote, au watakuwa na sehemu nyingine tena ambayo itakuwa watachukulia kule hata Nigeria wapi, hata Zanzibar.
Huenda ataenda kumalizia mwenyewe Hata Zanzibar, hata wapi, hata wapi, au sio?
Okay.
Lakini ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba hawa watu hawataki, labda hataki Rema aondoke pasipo kuondoka na full package yake.
Ya, kabisa.
Kwa bwana, mziki huu hapa, ngoma yako hii hapa, video hii hapa, mbele ya safari.
Nimeshamaliza kila Alafu
Diamond leo anatutangazia yuko wapi?
Leo yupo Katavi.
Kwa usiku wa kulala,
Alafu asubuhi anaamkia kwenye chopa, anaingia kuendelea na mzunguko wa kampeni. Ndio jue huyu jamaa si ni hatari.
Hatari.
Unajua maana yake ni hatari sana.
Hapa ndo mtu utakuja yani uanze kupingwa sana pale ambapo ukisema oh Diamond ni Freemason, watu watakushangaa.
Kile jamaa anafanya kazi yani.
Watu wanapiga kazi.
Unajua unaangalia msanii alipoanza hajapata mafanikio kwamba papu tukaona huyu hapa kapata kafika juu sana, hapana.
Amehustle.
Yaani tunaanza kuona msanii nenda kamwambie, anaenda anapanda anapanda anapanda. Yaani anapotoa video nyingine inakuwa ni bora zaidi ya video iliyopita.
Yeah.
Kwa maana yake mtu anaweza anapambana, sio kwamba ni lakini ndio hivyo ungwana na kualizisha watu wote ni kazi sana.
Kazi sana.
Kwa watu wanasema kwamba Freemason si ni nini vitu kama vile.
Hapa naona shabiki wa Diamond amekuja kupost hiyo video na kusema kwamba Rema pamoja na Diamond Platnumz wapo location wana shoot video muda huu, na ameposti kama saa 8 za usiku.
Kwa saa 8 usiku wanafanya kazi. Mambo ni hatari sana. Mtu saa 8 usiku hajalala.
Wako na director Ken.
Na Ken.
Yaani maana yake Ken pia ni kama vile hey, sasa huyu ndo hatari sasa.
Yaani sio Ken tu mpaka nani Lukamba.
Naye ana jukumu la kuwepo pale.
Kamba.
Kamba naye lazima awepo pale kwa mapicha picha. Yaani lazima kwamba Diamond kaenda location afu Kamba kabaki nyumbani kalala na yeye msese, haiwezekani. Lazima yani awepo na yeye. Ndio maana Diamond anaonekana sivyo hata anaweza kachukua muda mrefu sana kuoa. Kwa sababu mambo ni mengi, akili haijatulia kwamba sasa unajua kuoa inatakiwa kidogo useme sasa hapa nimetulia sasa, mambo yamepungua, inabidi nioe ili nikae hata mwezi mzima nipo nyumbani na mke wangu.
Kutuliza akili.
So unajua kuna mambo ya honeymoon, si unaenda wapi, nikatulia kwanza kule hata mwezi mzima. Sasa bado majukumu ni mengi, nataka afanye hiki, afanye hiki na hiki. Kwa hiyo ukachukua ushangaa mwaka unakata tena, unaingia mwaka mwingine tena ukakata. Hatujui mimi na wewe. Diamond mambo ni mengi sana.
Naona hapa huyu hapa anasema kwamba hawa watu hawajalala jana, wamerekodi na wameingia location siku hiyo hiyo kushuti video. Anasema anashangaa sana watu wakija kumshangaa kwa nini kafanikiwa.
Kafanikiwa.
Unaona huyu jamaa anapiga kazi more than hard worker, mtu ambaye anapiga sana kazi.
Hadi weka. Yaani ni hatari sana kiukweli. Anajituma muda wote afu mtu, kwani mafanikio asije? Kama mtu anaweza kufanya kazi hivyo kwa bidii, kwani mafanikio asije? Lazima.
Huyu hapa anasema kwamba yeah, alafu people zinachukia mafanikio ya watu. Da, mtu anakesha kama popo afanikiwe, kwamba afanikiwe unaleta majungu, kwamba mtu anakesha kama popo ili afanikiwe, alafu unaleta majungu.
Kuleta majungu. Kweli inakuja kweli kabisa.
Mtu alali.
Mtu halali, mtu anafanya kazi.
Sasa shume kama huyu hapa hivi sasa hivi yupo jamaa ana dance, wewe umekoroma huko.
Wewe hapo umelala afu mwisho wa siku kesho usikie Diamond
Ukiamka mbavu zake huyu Freemason.
amepata hela, wewe umeamka tu asubuhi unakutana na vitu kama hivyo. Unasema jamaa vipi Mungu halali? Alafu unapiga usingizi, alafu mtu anaanza kusema huyu hela hana hela, si mafanikio yake ya nini nini, si mtu ukifanya kazi lazima ufanikiwe, ndio maisha ilivyo kabisa.
Kweli.
Ukifanya kazi ambayo ni ya halali na Mungu anakuona kijana wangu anajituma.
Lazima ufanikiwe.
Ndio maana Diamond anakuambia nidhamu, Mungu na kazi kwa bidii ndio vitu ambavyo vinaweza kukusababishia ukapata mafanikio kwa haraka sana.
Simdharau mtu.
Usimdharau mtu.
Mimi mafanikio tu chenchi ndugu yangu, lakini anavyovimba.
Mtu anakuwa na kiburi, yani mtu ana milioni 20 anataka akupige taito kugonga mimi na gari wewe.
Vimba hatari.
Pisha toa tumbo duniani wewe. Alafu yale ukija kaangalia ukisema basi hivi unaleta unampigia hivyo kelele, unajua ndugu zake au una yeye mwenyewe unamjua, labda hata anaweza kuwa anamjua, lakini je ndugu zake wakisema tusimame mahakamani huyu kijana tumfunge, Una milioni 20 hapo unajifanya una hela, nikutoboa macho wewe, pisha njiani.
Au yeye mwenyewe unamjua? Kuna milioni zako 20 zimeneti.
Ai, watu ni hatari.
Gonga nikulipe mimi.
Unajua traffic case waga ni 30,000 tu, afu mtu anaachiwa akiwa na leseni, afu umepita pita naye barabarani hapo sio sehemu sahihi, una cross cross unapigwa tairi, alafu anakupeleka polisi, anajipeka mwenyewe polisi, anambia bana, mimi kidogo huyu hapa alikuwa anapita pita sehemu ambayo sio sahihi.
Ni 30,000 ukigonga.
Traffic case 30,000 tu, hela ndogo sana. Labda tu awahurumie.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani serious watu wanatafuta pesa kinoma.
Watu halali.
Da, walali ya watu.
Watu halali.
Da, ukiamka saa 7 za 8 yani kama vile mchana.
Maduka yako wazi, watu wanaendelea kufanya biashara kama kawaida, eh? Watu wanapeana shift. Mke wangu tena kuuza saa kuanzia asubuhi mpaka saa 12, mimi saa 12 mpaka asubuhi nitakuja.
Nitakesha popo. Kwa sasa kwamba bado Joeboy pamoja na Zuchu, da, mambo ni moto. Kwa sasa kwamba wataweza kweli kushindana na Simba baba lao. Kwa sasa kwamba hawawezi, ni viporo tu hao. Kwa sasa kwamba Simba anajua kuwakera, acha wakere. Kwa sasa kwamba sema nini? Tunawapa promo underground wa Nigeria sana.
Kwa Rema ushakuwa underground. Rema msanii mkubwa.
Kwa sasa kwamba acha moto wake. Kwa sasa kwamba hii nimeipenda sana. Kwa sasa kwamba mwamba wa Bongo Flava. Kwa sasa kwamba yani huyu Rema anampenda Diamond kinoma. Kwa sasa kwamba kuna nini tena? Kwa sasa kwamba sana kaka na kukubali mno. Kwa sasa kwamba anaitwa Lion. Kuna sasa kwamba noma sana. Kwa sasa kwamba it's gonna be right. Kuna sasa kwamba kali sana hiyo. Kwa sasa kwamba kaka nipe nafasi nikuandikie ngoma moja tu basi.
Huyo anamuomba Mondi.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.